Sana kwa mwanamke au kina mama kusikia sauti ya kwanza ya mtoto anapolia wakati anapojifungua. Furaha hii huwa ni dhihirisho kwa kuitwa mama na wala sio kuitwa tasa. Lakini licha ya furaha jingi kushamiri mioyoni mwa wengi wa wanawake hawa, wengi wao huwa na huzuni fiche ambazo huandama ndani kwa ndani kwenye nyoyo zao. Katika karne ya sasa, wanawake wanazidi kupiga hatua baada nyingine licha ya changamoto ambazo huwakumba. Andamana nami Kassim Wanjiru hadi tamati niweze kukujuza kwa kiduchu tu mavuno ya mwanamke mchanga wakati na baada ya kukumbana na changamoto katika maisha yake. Niliweza kutangamana naye Makena ambaye ni mwanamke mchanga aliyekumbana na changamoto akiwa katika chuo kikuu na sasa ni mwanamke aliyefanikiwa maishani. Mwanamke anaposhika ujauzito wakati hajautarajia, mara nyingi huwa anajawa na huzuni pamoja na wasiwasi kama anavyotueleza Bi Makena.
Hapo niligundua ya kwamba nilikuwa mjamzito, nilikuwa katika year two.
Naam.
Semester ndio ilikuwa inaelekea ya kwanza. Sasa nikagundua ya kwamba niko mjamzito, inafaa nifungue shule na kuna of course that tension.
Naam.
Sasa utalisemaje lile jambo kwa wengine na watalichukuliaje?
Ah,
Sasa ndio hivyo nilikuwa nyumbani huo wakati, lakini ilikuwa muda mchache tu tuweze kurejea shuleni.
naam.
Kwa hivyo ilinifanya niambie wazazi na tena nilikuwa nafaa kumwambia ule ambaye ako responsible kwamba nina ujauzito wake, na pengine ni lazima unajua vile ambavyo that tension, you are not sure atachukuliaje, kama atakubali ama itakuwaje.
Yeah, naelewa. Yeah.
Lakini it was not easy kwa sababu the moment my mom aligundua that I was pregnant and it was like failing her. Nilikuwa nimemfail. I had to tell her. Kwa muda kuna vile alianza kuona ni kama kuna jambo ambalo ninalificha kutoka kwake. Sasa alianza kujaribu kujua ni jambo lipi ambalo sikuwa ninamwambia. Aliweza kujua and then akaniuliza siku moja. Kuna vile tu alikuwa anajua, hata kama nilikuwa najaribu kumficha, alikuwa anajua. Sasa aliamka tu siku moja and then kulikuwa na like, si kuna jambo ambalo disagreement ilikuwa pale and then I was kicked out of the house. Unajua hii kichwa ngumu yako ndio ilifanya hata ukaenda kubeba ujauzito na ungali shule. Sasa nilitolewa pale kwa nyumba, sikuwa na mahali pa kwenda. Hiyo ndio ilinifanya tena nijue lazima nimwambie yule naye nisikie vile ambavyo atanichukulia baba mtoto.
Umweleze baba mtoto. Naam.
Nilienda kwa rafiki yangu, kuna rafiki ambaye msichana ambaye tulikuwa tunasoma naye chuoni, kwa sababu nilimpigia simu nikamwambia kile ambacho kimetokea. Akaniambia niende kwake tuweze kutafakari kuhusiana na jambo lile, nikiwa ninaishi naye kwa muda mchache, ili niweze kujua vile ambavyo ningeweza kufanya. Kwa kidogo nikiwa naye, kuna vile nilikuwa na feel kama mimi ni mzigo kwake.
Okay.
Unaona, like sikuwa na chochote, alafu inafaa nikae kwake, inafaa nikule, tena ni mwanafunzi, alafu tu muda kidogo sijapewa fees your time, like sijapewa anything, like nimekuwa nimeharibu eh.
Ukaamua Yeah. Amekudison, ameku
Sasa wakati nini maji nini inazidi unga, ni lazima ilikuwa tu nimwambie yule. I had to gather courage and then nikamwambia, like it was not easy, I'm telling you. I texted like, I'm pregnant for you. Alafu ni ile una text, alafu unarusha simu unalala, you don't want to see that reply, utaki kuona hiyo message yenye imerudi kwa sababu you are not sure about atasemaje, atakubali, unajua vile ile feeling ya mtu amekukana vile ni mbaya.
reply. Ya, unaogopa anaweza kana, anaweza furahia.
Sasa nilitext and then nikalala. The next day vile niliamka nikapata hadithi. Paragraph.
Hadithi ndefu.
Hadithi.
Mhm.
Umeisikia kukana kwa hii dunia? Hujawahi. Like I was so frustrated. Unajua mbeleni kidogo tulikuwa na shida kuhusiana na ex na huyu. Sasa alitumia ile kama advantage kukana yule mtoto, kusema kwamba ile mimba haikuwa yake.
Hata hivyo, huzuni na wasiwasi humtoka anapoanza kuwazia ni vipi ataweza kukidhi mahitaji ya mwanawe pindi atakapozaliwa hadi maisha yake.
Niliona siwezi terminate ile mimba I could keep, and then now I had to start looking for money kwa sababu now I am expecting a baby, hata kama siendi shule lazima ninataka upkeep. Nikaanzia kuwa ninafanyia watu kazi ndogo ndogo huku shuleni, kama pengine nakuja nakupanguzia nyumba, na kuoshea nguo, na kuoshea vyombo, Kazi tu ndogo ndogo.
Kama zipi? Malipo yalikuwa vipi?
Malipo si unajua tu ni kidogo, kipato cha siku. Si kama tunataka hela nyingi kwa sababu kama hauna kazi yote tu unafanya. So mi kazi ambapo nilikuwa ninasikia kwamba wana kazi mi pale naenda ninafanya. Saa zingine sikuwa nabishana sana kuhusiana na hela kwa sababu hata hivyo hela zenyewe sina. So ile kidogo ambayo inapatikana mi nafanyia kazi tu for my upkeep.
Ni dhihirisho kuwa uamuzi wa mwanamke ambaye hukumbwa na changamoto baada ya kupata ujauzito, asilimia kubwa huwa wanafanikiwa na kung'aa machoni mwa wale waliodhalilisha.
Ule rafiki yangu aliniambia kwamba nisijukumike na jambo lolote kuhusiana na ambacho nitakikula kila siku wakati ambapo naishi na yeye. Kwa hivyo hela ambazo nilikuwa nazipata wakati ambapo nafanyia wengine kazi nilikuwa naziweka. Huu muda wa miezi hizo months ambazo nilikuwa nimebeba mtoto, niliweza kuweka pesa nyingi. Ni kidogo kwa siku lakini unapata ni pesa nyingi. Lakini ambapo ilifikia mwezi wa saba singeweza kufanya kazi, unajua nilikuwa nimechoka tayari.
Umechoka.
Kwa hivyo niliweza kuweka zile hela, nikaenda kufungua biashara yangu ndogo ya boutique pale ambapo umeona.
Mwanamke, mwanadada au mwanamke ukiwa hapo nje, kuwa mjasiri na mwenye lengo katika maisha yako ili uepukane au uweze kukabiliana na changamoto hizi zinapokukumba. Wosia wangu kwa wanawake hapo nje ni kuwa kushika ujauzito si mwisho wa maisha ila ni mwanzo wa mafanikio. Kumbuka, kila kiumbe huja na sahani yake. Jikubali, jipende na uwe na lengo kuu katika maisha yako. Umekuwa nami Kassim Wanjiru.